Watanzania, mahala mlipo sio salama. Mahala ambapo Watanzania mpo sio salama, na sio Tanzania tu, dunia nzima. Leo hii watu wapuzi wanapuzia mambo, wanaona ni ujinga, hata mambo ya kimungu wanatupilia mbali, na wengine wanaodai kuhubiri wanahubiri ili wapate sadaka wale kwa matumbo yao, sio kwa nia ya kuleta roho kwa Yesu hata kidogo. Mzigo na maumivu ya moyo ya kutaka watu wakutane na Mungu, wapatane na Mungu hawana, ila wao wanataka maslahi yao, maslahi yao. Wamekuwa majambazi. Pale Dar es Salaam kulikuwa na majambazi, waliandaa na mkutano wa Injili kusudi wapate mahela. Wakaona watu wengine wanafanya mkutano wanakusanya na hela, wakaomba kibali polisi, wakaanza kuhubiri kama ninavyohubiri. Maana kuhubiri kama hivyo unaweza kuiga, si rahisi, kitu kigumu. Unaiga, si kusema amina, si kupiga kelele, lakini ukawa na nia yako unayojua wewe. Wakafanya mkutano, wakakusanya sadaka. Walipoondoka pale wakasema, nyie mnapokuwa mnatoka hapa mkatafutane makanisa yanayohubiri hubiri na kulialia kama haya. Wakaondoka zao, wakaenda msituni, wakaenda kugawana hela. Kwa sio kitu cha kushangaza, hatushangai hiyo, ni jambo lipo wazi. Lakini naomba niwatahadharishe, mimi umri wangu sasa ni mzee, ninaitafuta 70 na sio muda mfupi naifikia. Nasema maneno haya kwenye uwanja huu niwaambie waziwazi, dunia hii haitaendelea kudumu, itakwisha muda wake, na Mungu hataiacha ibaki hivi, hatavumilia uovu huu aunise kila mara, atafutilia mbali, atafutilia mbali, atafutilia mbali, atafutilia mbali, atafutilia mbali. Nasema na hili neno ni neno la Bwana, sio kama wanavyosema wengine neno la Bwana. Nasema neno la Bwana, neno la nguvu ya Roho Mtakatifu. Hilo haitasalia, haitawaachia watu wawe huru, na lazima litatimia. Nazunguka silali, nazunguka mpaka kanisa langu lilesema huyu baba hana huruma na sisi. Nasema sawa, kama nitakuwa sina huruma, lakini naenda kuwaokoa wengine, niwafikishe kwa Bwana, maana wanaangamia, maana wanaangamia, maana wanaangamia. Watanzania wanaangamia, wengine wasingekuwa maskini wamekuwa maskini kwa sababu ya ulevi. Hawajasomesha hata watoto wao, ni kuangukia kwenye pombe, lakini wanasali. Unasali nini wakati unalala kwenye pombe? Unasali nini? Si afadhali uache tu. Juzi nikawaambia kama huwezi